Inaashiria ukuaji wa soka letu hapa nchini, lakini pia kupevuka kwa vilabu vyetu, kitu ambacho kwa zamani hakikuwapo. Tumeona miaka 5 nyuma kabla hii misimu minne ya Yanga kuchukua ubingwa back to back, Yanga ni ile ambayo ilikuwa inapitia magumu. Kuna wakati hata fedha za usafiri kwa ajili ya klabu ilipokuwa ndani na nje, kuna wakati tuliona anapambana kocha Mwinyi Zahera Papa alikwisha toa vyake vingi kwa ajili ya Yanga kwa sababu ya mapenzi kwa kama mwalimu wa klabu hiyo, na ule ulikuwa ni wakati ama kipindi kigumu ambacho Yanga walikuwa wanapitia, lakini kadiri ambavyo wamekaa wakatafakari, wakaona kwa nini tupate shida kusurvive wakati sisi ni moja kati ya club giant na jina Yanga peke yake ni brandi tosha sisi kuweza kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo hii ni dalili nzuri na ishara ya kwamba sasa hivi vilabu vyetu vinaelekea nchi ya ahadi.
Abbas Tarimba ni mkurugenzi wa SportPesa, alisema kwamba lengo lake ni kuiona Yanga wakiwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Unaona ndoto hizo zikitimia kwa uwekezaji huu ambao wanawekeza ndani ya Yanga?
Kwa mkataba wa Yanga na SportPesa, naweza nikasema ule kwa Yanga ni mtego mbele ya kampuni ya ubashiri ya SportPesa, lakini pia kwa Yanga ni fursa mbele ya wadhamini hao. Yanga na SportPesa wana ndoa ya miaka 8 ya kimkataba, sio? Na jana wana renew tena, wanakuwa na jumla ya miaka 11, lakini sasa mkataba wa jana kidogo ulikuwa umenona, na ni siku chache nyuma baada ya Simba Sports Club kuingia mkataba na Betway wenye thamani ya shilingi bilioni 20. Ni mkataba wa miaka 3 the same Yanga Sports Club, sio? Lakini baada ya Simba kusaini na Betway miaka 3 kwa thamani ya bilioni 20, Yanga walisema na wenyewe muda si mrefu watatafuta mdhabuni mwenye dau nono, pengine ilikuwa wawe sawa na Simba ama mbele zaidi ya Simba. Imetimia, wamekuwa mbele zaidi ya Simba. Ile SportPesa wameichungulia wakaona sisi kwenye miaka 8 tuliofanya kazi na Yanga, kwanza ni watu ambao tumeshazoeana tabia, tushajuana kila kitu. Alafu ikumbukwe mkurugenzi wa SportPesa ni Abbas Tarimba. Ukitoa ukurugenzi wake katika SportPesa, yule ni mwanachama na mpenzi ndaki ndaki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo pale Yanga kwanza ana enjoy kufanya kazi na klabu ya moyo wake. The same Simba Sports Club. Yani Mo naye ana enjoy kufanya kazi na Simba Sports Club kwa sababu mbali ya kuwa mwekezaji na rais wa heshima, lakini pia kuna wakati anaweza akasusa akajitoa akaongea maneno makali, lakini akikaa tafakari, ndio timu yangu ya moyoni, kwa nini ifedheke ama iadaike na mimi nipo? Kwa hiyo anarudi. Kwa hiyo hata Abbas Tarimba kupitia ushawishi wake mbele ya kampuni ya SportPesa, Yanga ni timu yake ya mahaba. Kwa hiyo ana enjoy kufanya kazi na timu yake ya moyoni, lakini pia pale ana play part kama mkurugenzi. Mwanzoni walikuwa na Simba Sports Club, Simba wakaondoka wakampata MBet. Kwa hiyo kabla ya MBet wote walikuwa wanadhaminiwa na SportPesa kama unakumbuka. Baadaye ndo SportPesa wanabaki na Yanga, wanatafuta vilabu vingine kama Singida na kadhalika, lakini yote kwa yote SportPesa hawakutaka kupoteza mtu ambaye ni mwanachama wao ambaye wamekaa naye ama ni mdau wao ambaye wamekaa naye miaka 8. Wanaboresha kwa bilioni 21, fedha kidogo mbele ya Simba Sports. Utofauti inakuwa ni bilioni 1.7 tu, kitu ambacho kwa Yanga yes, ni fedha nyingi, na ndio maana narudi pale kuambia kwamba kwa Yanga huu ni mtego, lakini fursa.
Fedha nyingi, lakini
Wajitahidi kujinasua kwenye huu mtego na waishi kwenye fursa, kwa sababu mpira ni fedha na hakuna huwezi kuwa klabu bora yenye mafanikio kama una struggle kuwa hata na fedha labda ya nauli, malazi, chakula na mahitaji mengine kama football club, sio? Na hii fedha kwa Yanga itaweza kuwafanya waweze kufanya vizuri kama shabaha ya, umemsikiliza Abbas Tarimba anakuambia shabaha yao ama furaha yao ni kuiona Yanga ikifanya vizuri kimataifa. Hata Yanga ukiwauliza sasa hivi kiu yao ni nini kwenye michuano ya yote itaenda kuanza, labda NBC, CRDB Federation, focus yao kubwa ipo kwenye klabu bingwa. Wana kiu ya walau kujipata pahala ambapo Simba wamejipata ama Simba walipo. Ukiweka kwenye mizani Yanga na Simba mwenye mafanikio kimataifa, utaona bado Yanga halali na anawaza jinsi gani siku moja atafika walau level za Simba Sports Club. Na ukiangalia Yanga ameanza kuzaliwa kabla ya Simba, lakini why awe Simba? Viwango vya CAF kwa ubora vilabu vimetoka. Simba tunamuona Ana pia nafasi ya tano kutoka nafasi ya nne, anaporomoka nafasi moja. Yanga bado ana struggle nafasi ile ya 12. Kwa hiyo anatamani siku moja ufikie ufalme wa Simba Sports Club walau kwenye renki za CAF, sio? Kwa hiyo hii ni fursa kwao kwa sababu kwanza Yanga wamedeserve kuingia mkataba huu na SportPesa, kwa sababu Yanga wangeingia mkataba tofauti na hii fedha ambayo tumeisikia jana, hata mimi binafsi ningewashangaa Young Africa, kwa sababu Simba hii ambayo tunaiona imeingia mkataba wa miaka 3 na Betway yenye thamani ya bilioni 20, ndio Simba ambaye haina furaha, ndio Simba ambayo imefungwa michezo mitano na Yanga mahasimu wao karibu, ndio Simba ambayo imepoteza ubingwa wa vikombe vinne kwa misimu minne mfululizo, ndio Simba ambayo imeambulia kucheza fainali lakini haikufikia target ya kuchukua lile kombe la shirikisho. Lakini Yanga kwa ubora na quality alionayo, Yanga bado inajipambania kama ni klabu bora Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na baadhi ya nchi zingine. Yanga bado anajipambania kama ni klabu bora. Kwa hiyo wana thamani kubwa inayo deserve na ile fedha ya jana. Mimi ilikuwa nishangae ningeona wameingia fedha chini ya Simba. At least ningeona sawa, ingekuwa sawa na Simba, lakini kwa walivyoingia mkataba wa bilioni 21.7, kwangu mimi Yanga wamedeserve kwa ukubwa wao na ubora wao walionao, hasa kwa viwango wanavyovionyesha vya kisoka kwenye michuano mbalimbali.